Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video hapa ya hawa ni wa Nigeria wakiwa wanacheza wimbo wa kwake Juma Jux pamoja na Diamond Platnumz Ololufe Mi. Na hii video bwana imepata comments za watu nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together video akisikiliza wimbo, sio kusikiliza, kucheza. Anasema nawaza kuhusu wewe saa zote, na kwako mimi sihemi. Ololufe Mi. Mama huyu bwana watu wengi sana wamemsifia kwamba bwana anacheza vizuri kweli kweli. Madoido kama yote. Mwanaume wake pia yuko safi. Watu wana enjoy. Watu wanacheza. Watu wanaruka. Sasa watu wanasema kwamba Jux akiachana na huyu Priscilla, kiukweli mataifa haya yote mawili yatamshambulia sana. Yaani naonekana wabongo wamempokea kwa mikono miwili Priscilla, lakini pia Nigeria wamempokea kwa mikono miwili Jux na muziki wake. Na hapa huyu akaja akasema kwamba yani Jux akimwacha Priscilla wa Tanzania tutakuwa kwenye wakati mgumu sana. Huyu akaja akasema kwamba sana tu kwanza Wanaija wana midomo wakorofi, hapo bado tusubiri ule uchawi wao. Anasema kwamba tunao uonaga kwenye movie zao. Anasema kwamba tumeisha jamani, kwa sababu kwamba hata akisema muoe tutakuwa kwenye wakati tu mgumu bado. Yaani Tanzania wakati ni mgumu tu siku zote. Huyu akaja akasema pia kwamba tutarogwa nchi nzima, asija kamwacha. Huyu akaja akasema pia kwamba sema nini Yanga bingwa. Kwa sababu kwamba ukiangalia maisha yalivyo kasi unabaki kusema Yanga bingwa. Huyu akaja akasema kwamba ndio maana Watanzania tuna matatizo ya akili mpaka sasa hivi hamjalala. Sasa kwamba huwezi amini huyo maaza hapo ananizidi kuyarudi. Anasema kwamba maana mimi kila nikijaribu kurudi hivyo naanguka. Akasema pia kwamba huyu akaja akasema kwamba wow, I like it. Kama namuona mama mkuu wangu mashallah. Huyu akaja akasema kwamba ni asubuhi sasa kumekucha. Amka umshukuru Mungu kwa kukuamsha salama na kukulinda usiku mzima, kisha mwambie Baba, jana yangu haikuwa nzuri, lakini leo silali. Naamka na ninakwenda kupambana. Naamini leo yangu ni bora kuliko jana. Anasema kwamba naomba ubariki mguu huu wa kutoka na wa kutoka na mikono yangu ikawe baraka kwa kila nitakayeenda kushikana naye niendako. Au akaja akasema pia kwamba ila mama anajua kucheza hadi raha. Huyu akaja akasema kuna hatari ya kurogwa. Kwa sababu kwamba mganga wa Jux kalipwa pesa nyingi sana safari hii. Kwa sababu kwamba na nyimbo tutaimba yani. Huyu akasema kwamba gorori limeangukia asali. Huyu akaja akasema kwamba Jumatano Juma tena nipo hapa mpenzi mtazamaji. Kwa sababu kwamba wewe ndo utakuwa kwenye wakati mgumu, sio sisi, usitusemee. Kwa sababu kwamba kuna kuachwa Jux pia, ikumbukwe hiyo. Kwamba bwana sio tu Jux eti ndo atamwacha Priscilla, no. Kuna kuachwa pia Jux. Huyu akaja akasema kwamba anko naro neno hilo, kwa sababu kwamba hata tufanyeje nchi kwamba hata tufanyeje nchi tuione ngumu. Anasema kwamba ukijumlisha na hii serikali tawala kwa sababu kwamba Juma kauwasha sana awamu hii. Kwa sababu kwamba da kumbe wauni wanazeka bwana, ila nyimbo ni kali. Kwa sababu kwamba tafute nchi ya kwenda. Anyway, ukihitaji perfume okay. Kwa sababu kwamba kwanza si ana followers 700,000 pale. Akimwacha saa 12 asubuhi, saa 6 mchana atajikuta yuko na milioni 4.
Haki ya Mungu, mimi niko hapa jamaa kwenye jambo hilo wana umoja kinyama. So huyu hapa anasema kwamba Priscilla ana followers 700,000, sio milioni 2, kitu kama hicho. Anasema kwamba Juma Jux akimwacha Priscilla saa 12 asubuhi, saa 6 mchana atakuwa na milioni 4. Kwa sababu kwamba yani huyu Jux akimwacha huyu demu, sisi wa Tanzania tutaandamana kutoka Dar mpaka Abuja. Huyu akaja akasema pia kwamba tutasuzwa, nimesema mimi leo. Sasa kwamba Jux akimzingua huyu mwanamke, sasa mie kama bro wako na kuzaba makofi hadi uzimie. Kwa sababu kwamba kwa kweli akomae naye tu. Kwa sababu kwamba mimi champion wa Bongo Flava anasema ngoma kali sana. Kwa sababu kwamba kumbe mnawaogopa wapopwe. Kwamba kumbe wabongo wanawaogopa wapopo wa kinyama. Wanaogopa wapopo kwa uchawi. Kwa sababu kwamba kumbe raia wa Nigeria wanaikubali sana Tanzania, wasanii tu ndio wanatupiga vita. Huyu akaja akasema tushakuwa kama Tanganyika na Zanzibar. Kwa sababu kwamba watatusema wale mbwa, vita itakuwa ni kubwa mno. Kwa sababu kwamba hii nyimbo mbovu mara 12 hii naisikiliza, lakini wapi? Kwa sababu kwamba ukisikia tumeingia cha kike ndo hii. Kwa sababu kwamba da kweli wa Nigeria washakuwa mashemeji zetu wa Tanzania. Maana sio kwa kusapoti huko. Kiukweli Nigeria imesapoti sana hii ngoma. Hii ngoma ya Juma Jux imesapotiwa sana sana sana, asilimia kubwa na watu wale wa mitandao ya kijamii wamesapoti sana hii ngoma. Kwa sababu kwamba Jux akiachana na Priscilla, basi tutegemee vita ya Tanzania na Nigeria. Kwa sababu kwamba anachofurahi hit song zote kuna voice ya Simba. Kwa sababu kwamba mimi nitoe wakati mgumu nao wewe. Huyu akaja akasema kwamba promo za Diamond hizo.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.